Yes, mtazamaji wa Roc TV bwana, kumekuwa na wingi kubwa sana la watu maarufu kuwa na mwisho mbaya. Yaani unakuta mtu ameishi ndio maisha yake ya umaarufu, lakini mwisho wa siku mwisho wake unakuwa mbaya. Tumemwona R. Kelly ana kesi nyingi sana za ubakaji wa watoto, ulawiti wa wanawake na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku ameenda kuishia jela. Tumeona kifo cha Michael Jackson na wengine wengi watu maarufu ambao wamewahi kutokea. Sasa bwana, Celine Dion ni mmoja kati ya wasanii bora sana ambao wamewahi kutokea wa kike na wanafanya vizuri sana, vizazi na vizazi tumeimba na tumesikiliza nyimbo zake kwa namna moja ama nyingine. Sasa wewe Eliud, ni wimbo gani wa Celine Dion ambao unaupenda mpaka sasa hivi? Eliud, unafanya nini lakini?
My heart will go on.
Mtazamaji, ni wimbo gani wa Celine Dion mpaka sasa hivi ambao unaupenda?
Ooh, see how when I see, when I see you.
Maanake naona anko hapa ananivuruga, sijui anaimba kitu gani. Yes, sasa bwana Celine Dion anaumwa sana ugonjwa ambao umepelekea kubadili kabisa muonekano wake. Yaani amebadilika, ile unaumwa mpaka unabadilika kabisa. Na kupitia hiyo hali ambayo yuko nayo Celine Dion sasa hivi, ameamua kusitisha kabisa, kabisa show zake zote mwaka 2023 huu na mwaka 2024, na amesema hatoweza tena kuimba kwa sababu ya hali ambayo anaipitia sasa hivi. Sasa bana Celine Dion, unajua uncle, zamani aliwahi kumuimbia Mungu kanisani kabla hajaamua kuimba nyimbo za kidunia. Na mimi nataka mtazamaji akaangalie video clip ya Celine Dion akiwa anaimba kanisani miaka hiyo ya zamani, alafu tunarudi. Mtazamaji wa Roc TV, kiufupi Celine Dion alikuwa kabisa ni mtumishi wa Mungu na alikuwa anamwimbia Mungu kanisani, lakini baadaye akaamua kukengeuka akayafuata ya dunia. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani tunakumbushwa kuishi na Mungu, kustick na Mungu. Yani unaambiwa ile ama zangu ama zako, basi ifanye wewe na Mungu. Palipo Mungu na wewe unakuwepo, kwa sababu Mungu yupo mahali pote. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunafanya vitu kama hivi hapo, kwa sababu watu wengi maarufu anko wamekuwa wanapitia hiyo hali kwamba leo tutasikia story huyu, kwa mfano kama kuna wasanii ambao tunawajua walikuwa wanaimba gospel music, baadaye mtu tu anajisikia okay, labda hainipi ninachokitaka, anaondoka na vitu kama hivyo hapo. Mwisho wa siku mwisho wake unaenda kuwa ni mbaya na vitu kama hivyo hapo.
Kuna wimbo unaitwa Kwa Neema, kwa Neema twaokolewa, kwa neema, kwa neema vipofu wanaona, kwa neema. Sasa hii neema tunazungumzia.
Alafu Eliud, wewe ni maarufu. Hebu tuanzie hapo. Yaani unajua nisihangaike of course. Yaani watu ni maarufu na wewe ni mmoja kati ya watu maarufu. Mwisho wako utakuwaje Eliud?
Mwisho wangu nilisema aliyenipa umaarufu anipeleke anakotaka ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu mwenyewe.
Mimi sitamani, ni neema ya Mungu pia kuweza kufika huko, kwa sababu sio kwa ujanja kusema hiki nitakwepa.
Amen. Ndio?
Tuko duniani na shetani anacheza na sisi kulingana na matamanio yetu.
Ndio. Unaambiwa shetani yupo kazini.
Yuko kazini, hatuelewi nani anamlipa mshahara.
Kabisa. Ndio.
Lakini kikubwa ambacho mimi naweza kusema tu kama vijana, tutulize wenge, yani tutulize wenge. Unajua umaarufu hautafutwi, huwa unakuja wenyewe. Yani umaarufu ukipambana sana uwe maarufu, kuna vitu lazima uvifanye ili uwe maarufu, kwa sababu utafanya tabia hizo, watakwambia inabidi uwe hivi, uwe hivi, utakuwa na mwenye majivuno, utaruka, utaruka, lakini mwisho wa siku aliyekuumba anakusikilizia.
Ndio.
Yes, ndo ana kamenyu kule, ana button tu, ana place tu kwamba sasa mwanangu, ngoja nikuoneshe.
Yeye ndo anajua kwamba unaambiwa hata hangaiki.
Yeah. Ne, hangaike, Mungu yuko na sisi.
Yaani
Luka luka unavyoruka tayari alikujua tangu.
fanya unavyofanya, hangaika unavyoweza kuhangaika, lakini mwisho wa siku likikukuta kukukuta Ndo unaelewa kwamba
Yeah. Yes. Mimi namuombea pia Celine Dion, ni mtu ambaye tumesikiliza huko nyimbo zake, sisi tulikuwa tunazisikiliza na movie ya Titanic tukajua ndo yeye, tumeijulia kupitia yeye zile nyimbo.
ndio
Kipindi tunasikiliza redio enzi hizo, maredioni kutafuta wachumba, ndo zilikuwa nyimbo zetu hizo, dedication. Tumetembea sana na tugazeti twa lyrics.
umetumia sana watu dedication.
Kwa hiyo Mungu amponye, kama alianza na Mungu, Mungu anaweza kumaliza naye pia, ampe uzima, ampe mwisho ulio mwema, kwa sababu pia ameinspire watu wengi. Kuna watu labda wangekuwa wamekengeuka wakaanza kupenda music, leo wanaishi na familia zao. Hii nyingine ni neema tu ya Mungu.